Jirani yako ana matatizo gani? Mwenyezi Mungu amekupa kidogo, amekupa uwezo, angalia na ambao hawana uwezo. Wao vipi hali yao? Mwenyezi Mungu hajakupa wewe uwezo kwa maana ubakie nao wewe. Njiani watu, salimiana na majirani zako, kaa na watu vizuri, kiasi siku umeondoka duniani watu wote wanakulilia, watu wote wanasema inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Kweli mtu fulani alikuwa ni mtu mwema. Usiwe katika wale watu ambao siku unaondoka duniani kila mtu anasema alhamdulillahi rabbil alamin, fulani amekushafariki, alhamdulillah. La, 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 la. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika hadithi nyingine vile vile kuzungumza akhlaq, tabia nzuri, kwamba ni kitu tabia Mwenyezi Mungu ataan, ni kitu alichokupa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema al akhlaqu manayihun min Allahi azza wa jalla. Akhlaq, tabia nzuri ni zawadi, ni minha, ni zawadi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa waja wake. Fa idha ahabba abdan manahahu khuluqan hasana. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake basi humpa tabia nzuri. Mwenyezi Mungu akikupenda basi anakufanya unakuwa na tabia nzuri. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake basi anamfanya mja wake ana tabia nzuri. Ukishajikuta kwamba una tabia nzuri, ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wewe anakupenda, na ndiyo maana akakupa tabia nzuri. Ama wa idha abghadha abdan manahahu khuluqan sayyi'a, lakini Mwenyezi Mungu anapomchukia mtu basi mtu huyo humpa tabia mbaya. Mtu huyo hujifanya mpaka yale maumbile salama aliyoumbwa nayo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tabia nzuri, huenda mpaka anatoka kwenye maumbile yale. Akashatoka, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Akashatoka katika yale maumbile aliyoumbwa nayo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anapiga muhuri, fulani huyu habadiliki tena. Khatama Allahu ala qulubihim, Mungu anapiga muhuri kwenye nyoyo zao, kwenye masikio yao, kwenye macho yao, hawaoni tena. Hasikii la mnadi swala wala muadhini. Maumbile yale yaliyokuwa salama amekusha yaharibu. Idha ahabba abdan manahahu khuluqan hasana, Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake basi humpa tabia nzuri, humpa tabia nzuri, humfanya ni mtu layina, humfanya ni mtu anayeweza kuishi na watu kama walivyokuwa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim. Anakuja mtu, naanza na babu yao Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Bwana Mtume anagawa ngawira. Anakuja mtu anamwambia, ya Rasulallahi lam ta'dil, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, hujafanya uadilifu katika ugavi wako. Astaghfirullah rabbi wa atubu ilayhi. Jamani, anayeambiwa maneno hayo ni nani? Ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Anaambiwa Mtume, hujafanya uadilifu. Hivi unafikiria waman ya'dilu idha rasulullahi lam ya'dil ala wajhi al-ard? Hivi unafikiria nani anaweza kufanya uadilifu kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi hajafanya uadilifu? Mtume ambaye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, chochote anachokitamka kinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni wahi. Anakuja mtu anamwambia hujafanya uadilifu. Lakini angalia tabia za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ale. Mtume hajaropokwa, Mtume hajaongea vibaya.